Klabu ya Coastal Union, kama ambavyo leo kwenye baadhi ya mitandao na magrupu ya WhatsApp imeonyeshana jezi ambayo itatumika kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kitu cha kushangaza katika jezi hiyo ameonekana mfadhili mmoja tu ambaye ni Bin Salum, tofauti na msimu uliopita. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na viongozi kujua je, vipi na wamejipangaje kuhakikisha kwamba timu hii haitakutana tena na ukato wa fedha kama msimu uliopita.
Na bado mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Ume tumewaambia wao nao wajitahidi kuhakikisha kwamba wanazungumza na viwanda vyetu vya Tanga. Nadhani tutakaa vizuri, na uchambuzi huo utachambuliwa na wajumbe na viongozi wa kamati ya utendaji, na tutakuwa wazi kwa kila jambo.
Umesema kuna baadhi ya wafadhili ambao ni damu ya Coastal Union ambao licha ya ufadhili wao ni wapenzi wa Coastal Union, na ndio maana hamwaachi kila mwaka, kwa sababu wanasaidia kwa namna moja ama nyingine, aidha wakiwa wameingia kimkataba kama wafadhili ama wakiwa tu kama wapenzi wa kawaida. Huoni hii masuala ya kusema wapenzi ni damu ya Coastal Union, hata wakiingia kwenye mkataba wanaishi kimazoea na si kimakubaliano?
Yote ni yote. Unajua, mfano naweza kuambia Nasoro, mweza mkakubaliana mkatengeneza mkataba milioni 60 kwa mwaka. Yeye akatoa, lakini ameweza kufanya bila mkataba zaidi ya milioni 60 kusaidia klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo mnaweza mkabanwa na mkataba, akawa msaada wake uko pale pale milioni 60, lakini anaweza sio na mkataba akafadhili kama mwanachama, kama mpenzi, akafadhili zaidi ya milioni 100.
Taarifa za uhakika kabisa za msimu uliopita ni kwamba baadhi ya viongozi walitafuta ufadhili kwenye kampuni ya Mohammed Enterprises Limited, lakini baadaye mkataba huo ambao walisaini waliurudisha kwa ajili ya kumleta Mo Fire ili aweze kushika nafasi hiyo ya udhamini. Vipi viongozi, hili lina ukweli?
Sasa ndo nikasema hili lina unyeti wake na lina ndani wake. Mohammed Enterprise, Mo Energy Mohammed Enterprise ameipenda klabu yetu ya Coastal Union. Anaipenda mpaka sasa hivi klabu yetu ya Coastal Union. Lakini sasa yeye amekuwa mfadhili na ameichukua klabu ya Simba, ndio anaiendesha Simba, imo ndani ya ligi hii ambayo na sisi tunacheza. Unaona, Mo Fire yeye alikuja ni mpya, ALLY KIBA. Kwa hiyo hapa palikuwa na utata mkubwa kidogo kati ya kwa hao watu wawili namna gani ya kuendesha.
Haya ni masuala ya kibiashara, si masuala ya kwamba nani amechukua timu gani, kwa sababu Mohammed Enterprises alikuja kwa ajili ya matangazo ya bidhaa zake, si kwa ajili ya Simba au masuala mengine. Huoni kama kuna kitu fulani mmekinyima ama mmewanyima wapenzi wa klabu ya Coastal Union? Huenda labda ukata uliokuwepo msimu uliopita usingekuwepo msimu huu. Mmefanya usajili, mnasema ni usajili ambao mwalimu alikuwa anautaka, lakini natumaini huenda labda mzigo huu ama fedha hii ingekuwepo ya Mo Energy ama moja kati ya kampuni ya moja kati ya bidhaa ambayo ipo kwenye Mohammed Enterprises, huenda mngefanya usajili mkubwa sana. Masuala ya kuhusianisha biashara na timu hii, huoni kama kuna kitu fulani mmewanyima mapenzi na mashabiki wa Coast?
Sasa hebu chukulia sisi tumesajili hivi sasa hivi. Tumesajili pa tarehe 31 mwezi uliopita ndio ilikuwa mwisho wa usajili. Tumesajili timu ya under 20, tumesajili timu kubwa, tumesajili under 17. Nani katupa pesa? Hatuna mfadhili. Hatuna mtu wote katupa pesa, unaweza kusema kuna mtu katoa pesa katufadhili. Tumefadhili bila timu. Kwa hiyo kusema kwa mwaka jana tulikuwa na utata, mimi nasema mwaka jana hatukuwa na utata, tuliumba kidogo, lakini hatukuwa na utata kwa sababu tumemaliza ligi, tumechukua nafasi ya 8. Hakuna mahali ambako Coastal Union imeshindwa kusafiri, imesafiri. Hakuna simu ambayo tulivunja kambi kwa sababu hakuna pesa, tulikambi iliendelea mpaka ligi imekwisha.
Mo Fire na Mo Energy, yupi alikuwa yuko na fedha kubwa katika udhamini
Mo Fire tulikuwa naye, na Mohamed Dewji tulikuwa naye. Mohamed Dewji ilikuwa mpango wake ulionekana ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa mzuri, ungesaidia sana klabu ya Coastal Union tofauti na Mo Fire.
tofauti na Mo Fire? Ilikuwaje mkamkubalia Mo
Lakini sasa ndo nikasema, lakini hapa katikati kuna muda ulikuwa umekwisha, tukasema ngoja tujaribu kuingia na Mo Fire, inawezekana akawa mzuri zaidi kuliko, kwa sababu mbili. Moja, tukategemea ile Mo Fire yenyewe. Ya pili pia tukaangalia jina la yule mchezaji mwenyewe, na ngoja nikwambie jina la huyu mwimbaji mwenyewe nani, Alikiba.
ALLY KIBA?
Kwa hiyo angeweza kupenda, angeweza
Awali uliniambia kwamba awali uliniambia Mo Energy alikuwa na mambo makubwa sana na mambo ambayo huenda akawa alikuwa ni endelevu kuliko Mo Fire. Huku ukaniambia ALLY KIBA mmechukua kwa ajili ya jina. Ipi impact ya timu?
mimi nimekwambia Mo Dewji alikuwa kwetu angekuwa na faida zaidi. Lakini haya hatukuyaona pale mwanzo, tumeona mwisho Kadri muda ulivyokuwa unaenda tukaona kwamba kumbe Mo Dewji angekuwa na faida kubwa sana sisi kuliko Mo Energy.
Kwa hiyo hapa unaniambia kwamba awali baada ya kusikia kuna Mofaya hamkukaa kwanza mkatathmini mkaona muje tu kwa haraka.
Kwanza hatukutathmini, tumekuja tathmini mwisho tukaona kwamba kumbe tungeingia kwa Mo naendekana, kwa sababu Mo ilikuwa mkataba wake miaka 5 na kila baada ya mwaka mna review ule mkataba kadri ya miaka 5, aidha timu imepanda daraja ama imeendelea. Lakini baadaye hapa tulivyokuwa tumeenda katikati hapa, tumeenda ligi, tumeenda hapa katikati, tuliona athari ya kutokuwa na Mo Energy. Tukaona kwamba hiyo, kwa hiyo kama nilivyosema kwamba athari yake ni swala refu sana. Kwa hiyo tuliliona, lakini mwisho kabisa ligi inakwisha, na ndio maana tukasema sasa hivi, ndio maana nikasema yale
Kwa nini nyinyi kama viongozi kabla ya kuamua jambo hamfanyi tathmini kwanza ya faida na hasara ya hayo mambo?
tumetathmini, na ndio maana tulifikia maamuzi.
Awali mmeniambia baada ya kusikia Mofaya hamkukaa kwa utaratibu, mmekuja kuona madhara baadaye ndio mkaja kujua kwamba Mo Energy huenda ingekuwa madhara haya yasinge kutokea kama mngechukua Mo Energy. Ama kuna baadhi ya maamuzi yanachukuliwa na watu wachache.
Wajua kila jambo na mfano. Mfano unaweza kwenda msikitini, pana umeme, watu wanaswali, lakini mara umeme ukakatika. Ni nani ambaye alijua umeme utakatika? Hakuna. Lakini watu wote walikuwa na nia ya kufanya ibada, lakini katikati umeme ukakatika. Maana yake ni kwamba mnaweza mkafanya jambo bila kulijua athari zake mbele, mkaona kwamba ile jambo ni zuri, mkaenda nalo. Ndio maana nikasema nazungumza kinaina fulani hapa. Kwa hiyo tulishagundua kwamba wapi tulikosea, wapi tulifanya sahihi. Lakini watu wote tulikaa vikao. So kuma vikao vile zaidi ya 10 vilikaa. Lakini athari nakwambia, unapofanya jambo unaweza ukagundua kwamba ile jambo kumbe nilikosea, lakini mwisho sio pale unapolianzia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba yale ambayo tuliyakosea mwaka jana, na watu wengi wameona tu wapi tumekosea, hatuwezi tena kukosea kama ambavyo tumekosea mwaka jana. Kwa hiyo ndio maana nikasema mambo yote sasa haya yatamuliwa na kamati ya utendaji na yata review tulikosea wapi na kwa nini tulikosea, wapi tunaenda na sasa tuende namna gani. Ndio maana nikasema kama sisi kamati yetu ya mipango na fedha tutajaribu sana kuishauri kamati ya utendaji sasa wasiingie na makosa ambayo mwaka jana tuliyafanya.
Kuna taarifa pia zinasema kwamba huyu mdhamini wenu wa muda mrefu ama wa kudumu Mohamed bin Sulum, Ahmed na Mohamed Nasoro, Mohamed Nasoro bin Salum, yeye amekuwa akiwa ndio mwamuzi wa mwisho wa baadhi ya vitu ambavyo mnahitaji kuvifanya. Yeye ndio ambaye aliwashauri kwamba achaneni na Mo Energy, mchukueni Mo Fire. Hili nalo likoje?
Si kweli. Unajua mtu yote, hata mimi sasa hivi naweza nikashauri COASTAL Union. Mimi naweza nikaishauri kamati ya utendaji kwamba sasa hivi klabu yetu ya rangi nyeusi sio nyekundu. Sasa kamati ya utendaji ikikubali, sasa ushauri sio wangu mimi, ni ushauri wa kamati yote ya utendaji kwamba sasa Coastal iwe rangi nyeusi sio nyekundu. Naweza nikatoa ushauri. Na ndio maana nikasema hata sisi kwenye kamati hii yetu ya mipango na fedha itatoa ushauri. Hata Nasoro anatoa ushauri, hajatoa amri. Ameitisha kikao.
Kwa hiyo ushauri ambao waliutoa mkauona una impact.
Ushauri anatoa, unasikilizwa, unakubaliwa, watu wanafuata. Lakini sasa nikasema ushauri wote unaweza ukaona wakati ule mzuri, lakini baadaye ukaona sio mzuri.
Na narejea sasa, ushauri aliotoa mliona una faida, lakini baadaye mkaja kugundua kwamba huenda kuna sehemu mmekosea na athara yake mkaiona katikati mwa msimu, ikiwa hata ligi haijaisha, na huenda kama sio jitihada binafsi zenu na baadhi ya mashabiki, huenda timu ingeshuka pia kwa namna moja ama nyingine, lakini jitihada zenu viongozi na mashabiki, timu imesalia. Huyu huyu aliyetoa ushauri tena kwa msimu huu mko naye. Hili mnalionaje nyinyi kama viongozi?
Sasa sisi kupanda mwaka jana, kubaki ligi, Nasoro pia akachangia kubaki sisi kwenye ligi. Ndio maana nikasema kwamba ushauri, mtu wote akitoa ushauri unausikiliza na unamfanyia kazi. Tunajifunza na kila matatizo nyuma ambayo yanajitokeza ndio yanatufunza sisi kufanya vizuri mbele. Kwa hiyo kujifunza kwetu huku kwa makosa ambayo tumeyafanya, ndio maana tumeita matawi yote, na mimi kwa mwenyekiti wa matawi tumezungumza, tumelishana amini, tumekubaliana kwamba sasa tuende pamoja na viongozi walioko madarakani, tuwaheshimu na ndio tuwape nguvu, tuwasupport ili Coastal yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hakuna makundi, sote tunakwenda wamoja sasa hivi.
Viongozi wa klabu ya Coastal Union wanatuahidi kuto kufanya makosa kama makosa waliyofanya msimu uliopita, na watahakikisha klabu hii haishuki daraja na inafanya vyema na kurudisha heshima yake kama misimu ya nyuma. Kutoka hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Coastal Union, barabara ya 11 katikati mwa jiji la Tanga, mimi jina langu ni Tom Machupa.